Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameongoza kikao cha kamati mahususi ya kitaalam ya mawaziri wanachama wa Umoja wa Afrika AU wanaoshughulikia masuala ya afya, lishe, idadi ya watu na udhibiti wa madawa. Akiongea katika kikao hicho, Waziri Ummy amesema kuwa atashirikiana vyema na uongozi wa AU na wanachama ili kuhakikisha majadiliano mazuri na utekelezaji wa mikakati mbalimbali ya uboreshaji huduma za afya na lishe barani Afrika inafanyika kikamilifu. Nchi za Afrika bado zina jukumu kubwa katika kuhakikisha jamii yetu inalindwa kwa kuelimishwa kuhusu masuala mbalimbali ya afya, lishe, uzazi wa mpango na udhibiti wa matumizi ya dawa za kulevya, hususan kwa vijana, pamoja na udhibiti wa matumizi yasiyo sahihi ya dawa za binadamu, alisisitiza Waziri Ummy. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani WHO Dr. Tedros Adhanom, ambaye pia alihudhuria kikao hicho, amesisitiza umuhimu wa kuimarisha upatikanaji wa bidhaa za afya pamoja na udhibiti wa bidhaa hizo ikiwemo dawa. Aidha, Waziri Ummy ameongoza kikao hicho baada ya Tanzania kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati maalum ya kiufundi ya Umoja wa Afrika ya masuala ya afya, lishe, idadi ya watu na udhibiti wa dawa. Jukumu la kuongoza kamati hiyo litakuwa ni kwa muda wa miaka 2 kuanzia Agasti 24 hadi Agasti 26. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media,